Baba Levo na timu nzima ya Wasafi Bet right now wapo huko Qatar katika mashindano ya kombe la dunia kwenye harakati zao bwana za kuipromote Wasafi Bet yao. Sasa katika kipindi ambacho tulikuwa tukijiandaa kuelekea kuanza mtifuano wa mashindano hayo ya kombe la dunia, moja kati ya habari ambazo zilikuwa zikitrend ni pamoja na mchongo wa nyumba ambazo watakwenda kulala wageni au mashabiki mbalimbali, na of course ilitajwa na iliwekwa wazi kabisa kwamba wageni wataenda kufikia katika makontena, lakini hatukujua makontena hayo yatakuwa na hali gani, huku watu wengi walikuwa wakichukulia poa kwamba design kama vile inaweza ikawa ni local place, lakini of course imekuja kuwa surprise wengi zaidi baada ya Baba Levo sasa kwenda kutuonesha namna ama hali ya makontena hayo ilivyo kwa ndani. Ni makontena ambayo kwa ndani ni apartment za kifahari kabisa, yani ni mahali very classic. Na of course kuhusiana na bei ametuambia ni shilingi 700,000 za Kitanzania, huku makontena madogo ikiwa ni 200,000. Anyways, mimi naomba nikuache na Baba Levo umsikilize, kwa sababu yeye bwana ameapa kuhakikisha kwamba anatutoa ushamba, anatujuza kila kitu ambacho anakiona huko Qatar. So endelea kukaa karibu na channel hii, nitazidi kukudondoshea yale yote ambayo yanaendelea huko Qatar. Yao, subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Baba Levo huyu hapa.
Let's go. Hello Tanzania. Hello ndugu zangu, ahadi ni deni, na nilisema kwamba nikiamka hapa Qatar nitahakikisha kila Mtanzania anajua yanayoendelea hapa Qatar. Ni kazi yangu mimi kwenda kuuliza uliza kwenye kila jambo, ili wewe ukija usiulize tena, mambo yote yawe yamekunyokea. Cha kwanza unapaswa ujue ukifika Qatar, masaa ya Qatar na masaa ya Tanzania ni the same. Au sio bwana? Kama Qatar ni saa 6 mchana, au sio bwana, na Tanzania itakuwa hivyo hivyo saa 6 mchana. Hakuna yale mambo ya uongo, huku kwetu usiku, huko kwenu saa ngapi? Qatar na Tanzania ni the same, masaa ni sawasawa. Kama ni saa 7:30 huku Qatar na huko Tanzania ni saa 7:30. Kuhusu fedha, hela za Qatar zinaitwa rial. Hizi hapa rial, unazijua rial wewe? Hizi hapa hela za Qatar. Shilingi moja ya Qatar ni sawa sawa na shilingi 700 ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 100 hii, au sio bwana, hii hapa shilingi 100 sawa sawa na shilingi 70,000 ya Tanzania. Twende pamoja uijue Qatar vyema. Ni mimi kazi yangu kukusanua kwenye kila jambo ulijue. Sasa nataka niwaoneshe hotel zilizotengenezwa hapa Qatar, ni temporary ambazo mimi nimefikia hapa kutokana na mambo yangu ya kujibalance kimaisha. So bwana, panaitwa Caravan Hotel. Umeona haya? Umeona haya magari? Hii ni hoteli, hivi ni vyumba watu wanalala hapa. Chumba kama hili gari, umeliona hilo hapo gari kubwa hilo? Hilo ambalo ndo nalala mimi. Kulala kwa siku moja ni sawa sawa na shilingi 650,000 za Kitanzania. Njoo waoneshe pakoje. Babake na leo. Nataka niwaonyeshe, nataka mjue bei ya chumba cha 600,000 kwa siku kikoje. Asante sana Bongo 5, na wakubali sana ndugu zangu. Asante sana Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Ukiingia humu ndani nadhani unapaona mwenyewe. Humu ndani hapa ni sebuleni. Kuna kafriji kazuri, ka LG, kuna jiko hapo ukitaka kupika pika, kama ni mtu wa kupika pika, makabati haya kama kuna vitu vingine unaweka. Hapa ni full AC na kila kitu, watu wanakaa hapa, wanaendelea na mizagamuo. Huku ni store kuweka mavitu yako mengine. Njoo, wala chumbani, njoo chumbani. TV ipo. Umeona TV? Ukitaka TV hapo unaangalia. Njoo. Bafuni, bafu hili hapo, umeona bafu hili. Kija huku unajimimina, maisha mengine yanaendelea. Kila kitu. Mambo ya wanasema wanyamba kumawe. Pale. Kuoga hapa ndani unaogelea humu kama kawaida. Chumbani, chumba hichi hapa. Kama chumba hichi hapa cha kujimiminia, mambo ya mizagamuo. Kama nitajipatia Mwarabu, kama nitajipatia nani? Mizagamuo hapa ndani full AC. Hichi chumba ni 600,000 Na 50 kwa siku moja. Twende nje. Let's go back outside. Sasa ndio maana nikikwambia Wasafi Bet ni mkwanja kila bet, na kuwa namaanisha kwamba kila kitu hapa kimelipwa na Wasafi Bet. Sasa nataka nikuonyeshe chumba, hebu onyeshe nyumba yangu ilivyokuwa kubwa. Unaona ilivyokuwa kubwa? Lakini unaweza kawa umekuja hapa ukawa hali yako ni hoi taabani, huna kitu, kanyumba kadogo haka. Aka kanyumba kama umetoka Japani mwisho mwisho huko au China au Irani mwisho mwisho, aka kanyumba kadogo kadogo ambako kwenyewe utakapata kwa shilingi 270,000 per day, utalala hapa. So niko Qatar, nimeletwa na Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Nitahakikisha mnayajua mengi yaliyopo hapa Qatar. Nimekuambia kuhusu muda wa Tanzania na muda wa Qatar ni the same. Nimekuambia kuhusu fedha, shilingi moja ya Qatar ni sawa na shilingi 700 za Tanzania, au sio bwana? Kuhusu hotel, ili eneo hili limetengenezwa kwa ajili tu ya World Cup. Baada ya World Cup haya yote yataondolewa hapa. Yes, stop, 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 stop. Niko na Morocco hapa, nishajipatia Morocco. Ma Morocco. Morocco, we go together. Yeah, I'm going there to the reception. Yes. My friend from Morocco. What's her name?
Mariam.
Miriam ni Morocco, ananipenda sana. What time we can come?